Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Siku ya jana taharuki ilizuka mara baada ya peji ama media tofauti tofauti kuripoti kuwa msanii wa Singeli wa kizazi kipya Meja Kunta amefariki dunia, na ndo wengi mpaka sasa hivi ndivyo ambavyo wanaamini, na hii iliaminika zaidi mara baada ya meneja wake G Maker kuweza kuthibitisha hilo. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Tunajua kwamba wengi waliumizwa na kifo cha Meja Kunta kwa kuwa ni kijana mdogo alikuwa akichipukia vizuri kabisa, ambapo taarifa hizo mara baada ya kuthibitishwa na meneja wake ambaye amejulikana kwa jina la G Maker, aliweza kuposti picha ya msanii huyo, hapa nikimzungumzia Meja, ambapo alivyoposti basi aliweza kuandika hivi: I can't believe this. Nilikupenda sana mdogo wangu, ila nahisi kuna deni umeniachia. Milele ulale salama mdogo wangu. Kweli taarifa hizo zilienea kwa kasi sana kunako media mbalimbali kuhusiana na kifo hicho cha Meja Kunta. Sasa huwezi kuamini kwamba Meja Kunta ni mzima wa afya na bado anaendelea na matibabu mara baada ya kupata ajali, na hilo tena limekuja kuthibitishwa na huyo huyo meneja wake G Maker kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameweza kufanya mahojiano na moja ya kituo cha redio hapa nchini na amethibitisha hilo. Hebu tukapate kumsikiliza hapa meneja wa Meja Kunta kile ambacho ameweza kukisema kwa kukanusha kifo cha msanii huyo wa Singeli hapa nchini, na mzungumzia Meja Kunta. Huyo hapa G Maker.
Uko fresh?
Wanaambia
I say Jimeka, mimi na wewe tunaheshimiana sana.
Ndio.
Na naamini huwezi kuzungusha maneno wala kuzungusha sentence wala kunificha kitu.
Ya.
Hebu niambie ukweli, Meja Kunta amefariki?
Hizi taarifa ndo sasa hivi tumezipata hapa, taarifa si za kweli. Taarifa si za kweli. Sasa hivi tutaingia kwenye peji zote ukanusha taarifa na kuomba radhi, lakini kwa heshima yako ndo nakwambia kwamba taarifa si za kweli. Umeona?
Kwa nini ilitokea hivyo?
Eh?
Kwa nini ilitokea hivyo?
Ya, ilikuwa kuna watu ambao walitosha maneno, umeona, ambao walikuwa naye, umeona. Kwa hiyo mimi naomba nikupigie baada ya kama dakika 10 ili niweze nikakwambia vizuri, maana niko sehemu mbaya hapa kidogo.
Sawa.
Yes, huyo ni G Maker ambaye amethibitisha hilo ama amethibitisha hicho kwamba ni mzima Meja Kunta hajafariki, na ameahidi kuongea na waandishi wa habari baadaye na kufafanua ilikuwaje mpaka wakatoa taarifa kama hizo ambazo zimeshtua Watanzania walio wengi. Posti ambayo aliweza kuposti na kuomba radhi ni hii hapa ambayo mimi naenda kuisoma, na ameiposti basi dakika chache kutoka aliweza kuposti basi dakika chache zilizopita, ambapo basi G Maker kupitia ukurasa wake wa Instagram anaotumia @gmaker_ ameweza kumposti Meja Kunta kisha akaandika: ndugu wa Tanzania, mashabiki wa muziki wa Singeli na muziki kwa ujumla, wazazi wa Meja Kunta, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, nasikitika au kuomba radhi kwa nilichokiandika jana usiku kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Meja Kunta ni mzima wa afya, nipende kuwatoa hofu. Naomba sababu ya posti niongelee wakati mwingine kwa dhati kabisa. Naomba samahani tena. Ameomba msamaha na ametiririka hayo, umepata kuyasikia kile alichokiandika. Watu walipata hofu, lakini hofu imeondolewa na Meja Kuntu na G Maker mwenyewe, meneja wa Meja Kunta, na kuthibitisha kwamba basi Meja Kunta yupo mzima na hajafariki, na ameomba radhi na amesema atazungumzia hilo baadaye, ni kwa nini hasa ilitokea hivyo. Watanzania wamekomenti wengi wakimshushia matusi na wengine wakimlaumu kwa kuwa ametandaza hofu kwa wadau mbalimbali, wapenda mziki wa Singeli, wapendwa wa mashabiki wa Meja Kunta, lakini pia nadhani kwa ndugu zake, jamaa na marafiki pia hofu hiyo iliweza kutanda. Mpaka sasa hivi hatujajua ni kwa nini hasa aliweza kuposti kitu kama kile pale kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuthibitisha hilo kwamba Meja Kunta amefariki, aliyekuwa ni mzima tena wa afya. Tutakusogezea atakapodadavua kuhusiana na posti hiyo ambayo aliamua kusema Meja Kunta amefariki, kumbe hajafariki. Mimi nipende kukushukuru.
Hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media. Daikavishe, acha maoni yako kwa alichokifanya Jimeka kuhusiana na kusambaza taarifa kwamba Meja Kunta amefariki, kumbe bado ni mzima wa afya. Hii hapa ni Public Media, mimi ni Queen of Social Media Raikavishe. Usisahau tu kusubscribe, kuacha maoni yako, kulike pamoja na kushare.